Dalili za kurudi kwa Yesu ni zipi, Pastor? Zinakuwaje, Pastor? Nikupe habari hii ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Sema tena amen. Ni kweli unahitaji kupona, ni kweli unahitaji kufanikiwa. Siku Petro anapata neema ya wokovu, aliuliza swali, tunakufuata Yesu tutapata nini? Aliambiwa duniani mara ngapi na mbinguni mara ngapi? Kuna maisha mengine baada ya haya. Sema tena amen. Sema tena amina. Kuna maisha mengine kama yalivyo maisha au kama ilivyo ada kwamba kuna kufa, vile vile kuna kurudi kwa Yesu, kuna unyakuo. Mwambie mwenzako kuna unyakuo. Mwambie tena kuna unyakuo. Mwambie tena upo karibu sana. Sema tena amen. Sema tena amina. Kurudi kwa Yesu. Na ukiangalia dalili nyingi zinaonyesha Yesu yuko mlangoni kabisa, anapiga hodi. Muulize tiketi nayo. Kwa sababu maandiko yanasema sisi wasafiri tunasafiri, unajua duniani hapa tunapita, kweli sio kweli? Na kama tunapita, maana yake sisi ni wasafiri. Sema tena amen. Ishara ya kuwa huyu mtu anasafiri, ana tiketi. Usije ukawa kama yule anayepiga debe. Manzese Manzese, ye haendi hata. Sema tena amen. Kwani hao watu waone? Kariakoo, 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 Machinga Complex pale pembeni ya saba. Anapiga debe. Mkishapanda mnajua nani safiri. Ikiondoka tena anakuwa kwenye gari. Mnashangaa ameshuka gari inaondoka. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, unisaidie nisibaki. Unisaidie nisibaki. Dalili za kuja kwa Yesu. Yesu anakuja kufanya nini? Yesu anakuja kuwachukua wateule. Sema wateule. Sema tena wateule. Waliompa Yesu maisha. Watakatifu wa Mungu. Waliookolewa kwa damu yake. Walionunuliwa kwa damu yake. Ndio maana tiketi ni wokovu. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Yupo karibu sana. Nakwambia kweli, yupo karibu sana. Dalili zote zinaonyesha. Na ukiangalia ni kitu gani kilifanya dunia ya kwanza ikaondolewa wakati wa Nuhu? Kuna yale majitu yaliyovamia dunia. Na majitu yakivamia dunia, watu wanabadilika, wanakuwa sio watu tena. Zile roho zikiwa ndani yao, wanafanya uovu, wanafanya makufuru. Yaani ile DNA ya kwanza inaondolewa, unakuwa sio mtu tena. Ndio kitu ambacho kilifanya Mungu akaghadhabika, akafuta ule ulimwengu wote, ule ukurasa wote akaondoa. Sema tena amina. Nataka nikwambie, Yesu anakaribia kurudi. Mwambie mwenzako, Yesu anakaribia kurudi. Tengeneza mambo yako. Ndio maana tuko duniani hapa ili Mungu atupe afya. Lakini baada ya afya iwe nini? Na Mungu anapokuita anakutengeneza ili baadaye umlaki wapi? Umlaki wapi? Mawinguni. Ndio maana mahubiri yote tunakwambia acha dhambi, usiibe, ili usije ukafanyaje, ukahukumiwa. Sema tena amen. Kwa hiyo Yesu anapokuja anakuja kuwachukua watu wake, kuchukua kanisa. Ni maandiko yanasema. Sasa leo nataka nikufunze dalili za kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Yamkini umeshajisahau.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka
kutoka mbinguni pamoja na mwaliko,
kutoka mbinguni pamoja na nini? Pamoja na nini? Pamoja na mwaliko.
na sauti ya malaika mkuu
Na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu,
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai
Kisha sisi tulio hai, tuliosalia,
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Sema tena amen. Angalia, Bwana mwenyewe atakuja pamoja na mwaliko wa malaika akiwa mawinguni. Parapanda italia, watu wataisikia. Sema tena amen. Anasema waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa maana hiyo ujio wa Yesu kuna wengine watakuwa hai. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Lakini anasema tutamlaki wapi? Mawinguni. Sema tena amen. Muulize mwenzako, na wewe umo katika hiyo safari? Muulize tena. Anasemaje Mathayo? Ningependa unisomee haraka haraka.
Mathayo 24 na mstari wa kwanza inasema, Yesu akaenda zake
Dalili za kuja kwa Yesu. Yesu akaenda zake,
akatoka hekaluni.
akatoka hekaluni. Sema hekaluni.
Wanafunzi wake wakamwendea
Wanafunzi wake wakamwendea baada ya Yesu kutoka hekaluni.
ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Wanafunzi wanamuonyesha majengo ya hekalu.
Naye akajibu akawaambia,
Naye akajibu akawaambia wanafunzi wake,
hamyaoni haya yote?
hamyaoni haya yote?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya nini?
ya jiwe ambalo
Yesu anawaambia wanafunzi wake, wakati wao wanafunzi wanajidai kumwonyesha fahari ya majengo ya hekalu. Wanaambia njoo uone majengo yalivyokuwa mazuri ya hekalu haya. Yamejengwa kwa dhahabu, yanapendeza. Lakini Yesu akawaambia, sikilizeni, hayo mnayoyaona muda si mrefu halitasalia jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Endelea haraka haraka.
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Ambalo halitabomoshwa.
Mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Alipokuwa ameketi sasa katika mlima wa Mizeituni huyu Yesu,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, kwa siri, wakasema, tuambie,
wakasema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
haya mambo ya hekalu kubomoshwa yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Wanafunzi wanaongea na Yesu, wanamuuliza, tuambie mambo haya. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo,
wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
nao watawadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Ndiyo, angalieni msitishwe,
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia,
maana hayo hayana budi kuja,
lakini ule mwisho bado.
lakini ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Taifa na taifa, ndiyo, ufalme na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali, mahali mahali. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watauawa,
nao watauawa, nanyi mtakuwa
nanyi mtakuwa nini?
watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ndiyo.
Ndipo wengi watakapojikwaa,
Ndipo wengi watakapojikwaa,
nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea
nao watasalitiana na kuchukiana. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Maasi utapoa.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho Ndiye atakayeokoka.
Ndiye atakayeokoka.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda wa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapofanyaje? Yesu. Sema tena amen. Sema tena amina. Swali la kwanza wanamuuliza, mambo haya yatakuwa lini? Sema tena amen. Sema tena amen. Wakati huo Yesu anawaambia, mnaponionyesha habari ya hekalu hili, majengo yake, anawaambia muda si mrefu jengo hili litabomoshwa na wala halitasalia jiwe juu ya jiwe lingine. Sema tena amen. Anawaambia wanafunzi, na wanafunzi wakamuuliza, mambo haya yatakuwa lini? Swali la kwanza ni mambo haya yatakuwa lini? Na ndio maana wakati Yesu amepanda punda anaenda Yerusalemu, maandiko anasema alipofika hekaluni alikuta watu wanafanya biashara. Maandiko anasema Yesu akauhurumia mji, akasema laiti mngalijua mambo yapasayo msingalicheza. Laiti ungejua kama Yesu yuko mlangoni usingefanya mzaha. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Mavuno yameshaiva, yako tayari kuvunwa. Anawaambia laiti ungejua adui atatuzingira, adui atatubomosha, halitasalia jiwe juu ya jiwe jingine. Watu hawana habari. Ni kama wakati wa Nuhu. Nuhu anawaambia jamani, mvua itanyesha. Watu wanamcheka. Wewe Nuhu umezeeka wewe. Kwanza hiki ni kiangazi, mvua itoke wapi? Sawa. Tubuni jamani, wala Nuhu safina anapiga misumari, anatengeneza, anatengeneza. Ameshaambiwa na Mungu mvua itanyesha, haijawahi tokea. Nuhu anazungumza, hawamuelewi hata kidogo. Hawamuelewi kabisa. Safina ya Nuhu imeisha, watu wanamdhihaki. Watu wanasema, wapi wewe Nuhu, umezeeka wewe Nuhu. Nuhu umezeeka wewe, mvua itoke wapi? Nuhu anaendelea kutengeneza nini? Nini jamani? Safina inatengenezwa tu. Safina inaendelea kujengwa. Wao hawana habari hata kidogo. Lakini sema anarudi, anarudi. Yaani tangu azaliwa unasikia Yesu anarudi. Kweli sio kweli? Jamani, si kweli? Lakini hajarudi bado. Hebu nisomee Petro wa kwanza hapa. Nisomee haraka, fanya upesi. Nikuonyeshe kitu hapa.
Ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao,
Watakuja siku za mwisho, watu watakuja na dhihaka zao.
watu wenye dhihaka, waufatao tamaa zao wenyewe,
Watu wenye dhihaka, wafuatao tamaa zao wenyewe na kusema,
na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala,
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, Yesu anakuja, anakuja, hatujamuona.
vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo
Vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo, anakuja.
tangu mwanzo wa kuumbwa.
Hata mwanzo wa kuumbwa.
Maana hufumba macho yao wasione neno hili,
Wanafumba macho yao wasione neno hili,
ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani,
ya kwamba zilikuwapo mbingu tangu zamani na nchi pia.
na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Ndiyo, ishia tu hapo. Hebu angalia hii dhihaka. Tangu babu zetu. Nuhu akaingia ndani ya safina na wanawe, mlango ukafungwa. Ule mlango aliyefunga ni Mungu mwenyewe. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Ndio maana tambua nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Yesu yuko mlangoni. Sema tena amen. Una heri wewe angalau upo kanisani unasikia haya. Kuna watu wako nje hawana habari, wananunua na kuuza, mishemishe zinaendelea. Sema tena amen. Sema tena amina. Hebu nyosha mkono tena, sema ee Bwana Yesu. Na swali la pili wakamuuliza hivi, ni nini dalili za kuja kwako? Wanaomuuliza wako naye pale, mnajua Majengo ya hekalu yako hapo. Ila wanamuuliza baada ya kuambia, jamani, mnanionyesha majengo haya, majengo yatabomolewa, halitasalia jiwe juu ya jiwe jingine, yote yatafutwa kabisa. Wakasema wewe kabisa eh. Akasema hapana, hebu ngoja tumuulize huyu Yesu, maana anajua yote. Tuambie mambo haya yatakuwa lini na ni nini dalili za kuja kwako? Halafu swali la tatu wanamuuliza ni lini mwisho wa dunia? Mangapi hayo? Jamani, mangapi hayo? No, maswali matatu walimuuliza. La kwanza, mambo hayo yatakuwa lini? La pili, nini dalili za kuja kwako? Wanamuuliza. La tatu wanamuuliza, nini dalili ya mwisho wa dunia? Sema tena amen. Anasema hivi, jambo la kwanza, kuondolewa kwa hekalu, kubomoshwa, lisisalie jiwe juu ya jiwe jingine. Hili hekalu kwa historia lilikuwa ni hekalu la Sulemani. Sema tena amen. Na mpaka sasa tunapoongea hakuna hekalu pale. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Lile hekalu lilibomolewa, halipo tena. Ni hekalu ambalo lilijengwa kwenye kile kiwanja. Ukisoma kitabu cha Wafalme, maandiko yanasema Daudi akamwambia nani? Arauna, niuzie kiwanja. Kile kiwanja cha Arauna akakinunua kwa gharama. Ndio mahali ambapo hekalu lilijengwa, hekalu la Sulemani. Na Mungu alimwambia Sulemani, alimwambia Daudi, wewe hautanijengea hekalu, ila mwanao atanijengea hekalu, kwa sababu wewe umemwaga damu nyingi. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Na lile hekalu lilibomoshwa, halipo tena. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Kwa maana hiyo ni dalili ya kwamba hekalu halipo. Na sasa hivi kuna misikiti miwili kwenye ile hekalu. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana.
Alipofika karibu, aliona mji, akaulilia, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii
Aliona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hizi ya kupasayo amani,
yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
lakini sasa yamefichwa machoni. Subiri kidogo. Unajua mambo yamefichwa machoni pa watu. Watu hawajui kinachoendelea. Huwezi kuamini, tangu wiki iliyopita Roho Mtakatifu ananiambia fundisha habari za kuja kwako, fundisha habari za siku za mwisho. Sema tena amen. Nikufundisha ya mambo usije ukasema haukuambiwa. Sema tena amina. Sema tena amen. Anasema watu wamesahau, hawajui wakati wa kujiliwa kwao. Endelea, anasema
Mstari wa 42, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Akasema laiti ungejua ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma
Siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke,
likuzunguke, watakuzingira na kukuhusu
watakuzingira na kukuruhusu pande zote,
pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako
watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako,
ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe,
wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hujui wakati wa kujiliwa kwako.
kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Wakati wa kujiliwa kwako kutambua. Ni maombi yangu Roho wa Bwana akufunulie wakati wa kujiliwa kwako. Nitafasirie hii ndoto. Nikamwambia, ndoto gani hiyo? Akaniambia nimeota ndoto Yesu amekuja, watu wamenyakuliwa, mimi nimebaki. Yaani tuko wawili tunatembea, watatu, wawili wote fyu. Nimebaki mimi. Nikakimbia kanisani nione watu, hakuna watu, kuna watu wachache kama mimi waliobaki. Halafu wakati nawaza kwenye ufahamu nasema hivi, aya, atakuwa Yesu amekuja. Anawaza, nimebaki. Oh, akaanza kulia. Mara ghafla akashtuka. Akasema afadhali kumbe sijabaki.
Sema tena amen. Sema tena amina. Akasema afadhali kumbe sija. Akaniuliza, mchungaji, niambie, lakini nilipotoka usingizini nikajisikia vibaya. Hebu niambie mchungaji, maana yake ni nini? Nikamwambia hivi, Yesu anakuja muda si mrefu, ila anapokuja wewe kuna dhambi uko nayo. Akija unayo dhambi unabaki, itakuwa kama hivi ulivyoona. Akaangua kilio yule kaka, akapiga ukunga. Sema amina. Akalia, akaomba toba, akaomba toba, akasema kuanzia leo. Yaani manake anaambiwa, I say umetoka mbali na Yesu. I say umefanya vitu vingi kwa Yesu. Kaa vizuri, niko mlangoni. Usipobadilisha mwelekeo wako itakuwa kama hivi, anamuonyesha. Ndio maana Mungu ni pendo. Sema tena amen. Sema tena amen. Nani yuko hapo ushaikuota ndoto watu wamenyakuliwa? Ndio mkono wako juu. Ushaikuota ndoto? Wa kwanza huyu, mwingine yuko wapi? Huyu hapa, mwingine huyu hapa. Mwingine yuko wapi? Na huyu hapa, mwingine yuko wapi? Eh? Ah, sio hiyo. Na wewe? Ushakuota watu wamenyakuliwa? Kuota watu wamenyakuliwa, wameondoka. Sema tena amina. Sasa angalia, ukiwauliza hawa kila mmoja ana scenario yake. Mwingine anakumbushwa wakati umekaribia. Hiyo tabia ulio nayo badilika, utabaki, kwa sababu ni maisha ya milele. Sema tena amen. Sema tena amina. Kwa hiyo dalili ya kwanza, hekalu likabomoshwa, likaondolewa. Sema tena amina. Sema tena amen. Likaondoka. Na ndio maana unakumbushwa wewe kwamba je, uko sawa? Yesu akija utaondoka au utabaki? Na hakuna kitu ambacho kinatisha kama siku Yesu anakuja wewe ubaki. Ndugu, ni hatari sana. Kwa sababu maandiko yanasema heri wale watakaokuwa kwenye unyakuo wa kwanza. Unyakuo wa pili hauna nguvu. Utaweza unyakuo wa pili? Au hata nikisema unyakuo wa pili hunielewi? Unyakuo wa pili ni ule wa kujipambania mwenyewe. Yaani Yesu mawinguni amekuja, watu tumeshanasa, fyu, tumeondoka. Wewe unabaki unashangaa. Hivi nimebaki. Unakuja kanisani unaomba rehema, maana ulikuwa unasali. Ulikuwa umeokoka, uko vizuri na Yesu. Lakini umebaki. Na wakati huo kanisa limeondoka, ile miaka 7 ya karamu ya mwana kondoo huku duniani, hiyo miaka 7 hiyo mitatu na nusu na mingine mitatu na nusu, mpinga Kristo yuko hapo. Ndio maana unyakuo kanisa kwa kawaida halitapita kwenye dhiki kuu. Sema dhiki kuu. Sema tena dhiki kuu. Hiyo dhiki kuu inatisha kama nini? Sema tena amina. Sema tena amen. Ni kipindi cha ajabu sana, ni kipindi kigumu sana ambacho utatamani hata mnyama huyu hapo akulalue. Yeye mwenyewe anaogopa. Anasema wewe mimi mwenyewe nataka mtu akuniua. Sema tena amen. Utaenda kwa simba, simba, wewe simba wewe. Simba anakimbia. Simba ndio kwa mkali. Unaenda kwenye nyumba ikuangukie, inagoma. Akuangukie nani? Ni siku za hatari sana. Sema tena amen. Sema tena amen. Anasemaje? Wafalme wa Pili 25:8. Nisome upesi.
25 na mstari wa 8 unasema, hata mwezi wa 5, siku ya 7 ya mwezi, ndiyo mwaka wa 19 wa mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli, Nebuzaradani amiri wa askari walinzi, mtumishi wa mfalme wa Babeli, akaingia Yerusalemu, akaiteketeza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na nyumba zote za Yerusalemu, wakazibomoa kuta za Yerusalemu pande zote.
Ndiyo.
Pande zote.
Na mabaki ya watu waliosalia katika mji.
Hebu ishia tu hapo. Hiyo hekalu ikabomolewa, ikabomoshwa, ikadondoshwa. Ule unabii wa Yesu ukatimia ya kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe jingine. Na wale watu kwenye ile hekalu hawana habari na Mungu. Na kufungua. Watu watakuwa shambani wanalima, mmoja atwaliwa, mwingine afanyaje? Aachwe. Mtu atakuwa anaendesha gari, mara fyu, gari linagonga mti pu, huyo shaondoka. Sema tena amen. Sema tena amina. Ndio maana nakuombea Mungu akupe neema kushinda kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe neema kushinda kwa jina la Yesu. Ni hekalu kubomoshwa, likabomoshwa. La pili wanauliza nini dalili za kuja kwako? Nisome Marko 13 mstari wa 28.
28 inasema, kwa mtini jifunzeni mfano.
Anasema kwa mtini jifunzeni nini?
Mfano.
Jifunzeni nini?
Mfano.
Anasema kwa mtini jifunzeni mfano.
Tawi lake lishapokuwa laini
Tawi lake lishapokuwa laini na kuchanua majani,
na kuchanua majani, mwatambua kuwa wakati wa mavuno ni karibu.
watambua ya kuwa mavuno, wakati wa mavuno ni nini? Jamani, ni nini? Ni karibu wakati wa mavuno. Anaposema kwa mtini jifunzeni, mtini anamaanisha Israeli. Na sasa hivi Israeli imeshakuwa taifa kabisa, inatambulika, ambapo mwanzo walitawanyika, walikuwa wapo wametawanyika, lakini Mungu akawakusanya. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Kwa hiyo sasa limekuwa taifa kamili, watu wenye ujuzi sana, watu wenye ufahamu sana, wana eneo dogo lakini wanalisha dunia nzima kwa vyakula. Sema tena amen. Wanalisha dunia nzima. Wana uwezo mkubwa sana. Anaposema kwa mtini jifunzeni, mtini anamaanisha Israeli. Sema tena amen. Na kwa sababu limekwisha kusimama tayari, anasema mavuno yamekaribia. Sema tena amen. Sema tena amina. Ndio maana sasa utaona sasa hivi vita vimeshamiri. Unaweza ukawa uangalie kwenye mtandao, lakini vita ni kila siku. Kila siku. Ni maandiko hayo. Sema tena amen. Hayo ni maandiko kabisa kamili. Ni maandiko.
Kwa mtini jifunzeni mfano.
Kwa mtini jifunzeni mfano.
Tawi lake lishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu.
Lishapokuwa laini na kuchanua majani, wakati wa mavuno ukaribu. Kwa hiyo hiyo ni dalili kubwa sana ya taifa la Israeli kuwa imara. Kwa sababu vitu vingi vitapitishiwa pale. Sema tena amen. Sema tena amina. Ukisoma zaidi utagundua hata hilo hekalu muda si mrefu litaanza kujengwa tena. Vifaa vyote vya hekalu tayari vishaandaliwa ili hekalu lijengwe tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo sasa yale mambo yatafumuka yenyewe. Ndio maana unapoona mtini jifunze ya kwamba huo ndio wakati umekaribia. Sema tena amen. Sema tena amina. Unapoona hii vita ya Gaza imeshamiri, ndugu, ni maandiko hayo. Hayo ni maandiko kabisa. Sema tena amen. Ni nini hayo?
Naam, kwa manne sitazuia adhabu yake isimpate,
Naam, kwa manne sitazuia adhabu yake simpate,
kwa sababu walichukua katika hali ya kufungwa
kwa sababu alichukua katika hali ya kufungwa kabila zima,
kabila nzima, wawatie katika mikono
wawatie katika mikono. Endelea.
ya Edomu. Mstari wa 7. Lakini nikapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza,
Mungu anasema nitapeleka moto katika ukuta wa Gaza,
nao utateketeza majumba yake,
utateketeza majumba yake,
nami nitamkatalia mbali mwenyeji katika Ashdod.
nami nitamkatilia mbali mbali ya mji.
Na yeye ashikaye fimbo ya enzi katika Ashkeloni.
Ishia tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hiyo vita inayoendelea sio hali ya kawaida. Huo ni utungu. Sema ni utungu. Sema tena ni utungu. Sema tena ni utungu. Ndio maana kama mwana wa Mungu anza kujiandaa. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Anza kujiandaa. Swali la tatu linasema ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Ya mwisho ni hii hapa. Ni ujenzi wa hekalu. Hilo hekalu lazima lijengwe. Sio kwanza nisomee.
Danieli 7 na mstari wa kwanza unasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo yote. Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Zilivuma kwa nguvu. Aha.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Aha. Wote ishetu hapo, wote wa namna mbalimbali. Angalia, pepo zikavuma. Vita zikaanza. Sema tena amen. Maana hizo pepo nne ni wafalme wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hizo pepo zitakapovuma, hawa wakuu watasimama, haya mataifa makubwa yatainuka. Yatakapoinuka, haya mengine ni madogo tu, madogo hayana nguvu. Kwa hiyo yatakapoinuka, hapo ndipo mambo tayari yameanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni wakati wa kujiandaa. Sema tena amen. Sema tena amen. Ni wakati wa nini? Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo, maandiko yanasema Yesu atakapokuja kuwachukua watu wake, atakuwa na karamu na watu wake miaka 7. Ule unyakuo atakapoondoka nao, kuna miaka mingine 1000 atakuja kumiliki pamoja na watakatifu. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Anasema watakaponyakuliwa hiyo miaka 7 yuko na wateule, kuna karamu amewaandalia. Ndio maana alisema naenda kuandalia mahali ili nilipo na ninyi nini? Na ninyi muwepo. Hapo ni ule unyakuo wa kwanza. Watakaponyakuliwa na kwenda tu, hiyo karamu. Hiyo miaka 7 huku duniani huku maisha yanaendelea kama kawaida. Sema tena amina. Mpiga Kristo anaendelea. Sasa kuna wale ambao umeokoka mguu mmoja ndani, mwingine wapi? Mwingine nje. Maanake utabaki. Na ukibaki utakumbuka, wahubiri walikuwa wanahubiri Yesu atakuja, watu watabaki wengine. Kwa hiyo utakuwa mmoja wale waliofanyaje? Waliofanyaje? Waliobaki. Na wakati huo utakuwa unajiuliza, hivi nimebaki. Aya, mimi sikubali kupokea chapa namba 666. Sikubali. Sawa, hutakubali. Na hiyo miaka 7 ndiyo miaka ya mshike mshike. Kama huna chapa hautanunua, utafanyaje? Wala kuuza. Ni hiyo miaka 7 hiyo. Miaka 3.5 na mingine 3.5. Na wakati huo wateule wa Bwana wako juu kwenye karamu ya mwana kondoo. Huku duniani maisha yanaendelea kama kawaida. Watu wanakula, wanakunywa. Na washazoea ile hali ya wenzao kuondoka. Sema tena amen. Sema tena amina. Ile miaka 7 itakapoisha, kumbuka kabla haijaisha, huku chini huku, huku chini huku, wengine wamekatwa mikono. Utakaposema mimi hiyo namba sikubali, sawa, una uhuru wa kusema hivyo kwa sababu ulikuwa na vimelea vya Yesu ndani yako. Ulikuwa si moto si baridi, ulikuwa na michanganyo ili unampenda Yesu. Sasa wakati utaambiwa, I say chapa hii hapa unawekewa, utasema we, haya mafundisho nishasikia, sitaki. Utaki, sawa. Sasa utaki, sasa cha moto nakipata. Ndio ile unyakuo wa pili, kujitetea mwenyewe. Maumivu ni kama yote. Utakatwa mkono, alafu anakuuliza vipi? Bado unakomaa?
Yanakomaa sawa, wanakuacha mkono huna. Sema tena amina. Hapa amina zimepungua. Sema hapa amina zimepungua. Ukikata mkono bado maisha yanaendelea. Yaani kila mahali unatafuta mtu wa namna hiyo kwa hana chapa. Unakimbia huku, unakimbia huku, unakimbia. Lakini maandiko yanasema watu hao watabaki, watakuwepo kabisa mpaka miaka 7 itakapoisha. Sasa ndipo sasa Yesu atakaporudi na wateule kuja kuhukumu. Sema tena amen. Anasema atahukumu pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku maisha yanaendelea kama kawaida. Anayetawala ni mpiga Kristo pale. Hebu muulize mwenzako, siku hiyo utakuwa wapi? Muulize tena, utakuwa wapi? Mwambie tena jiandae. Mwambie tengeneza. Unaweza ona kama mambo ni ya kawaida, lakini haya mambo ni mazito sana. Mazito mno, tena yanatisha na kuogofya. Ndio maana anasema jiandaeni, kesheni mkiomba kila wakati. Maana hamjui siku wala nini wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Tengeneza mambo yako. Dalili zote zinaonyesha. Dalili zote ziko wazi. Sema tena amina kwa Bwana. Dalili zote zinaonyesha Yesu anakaribia. Tengeneza mambo yako. Itakufaa nini ukiupata ulimwengu wote ukaikosa mbingu? Wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja fanyaje? Mmoja fanyaje? Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mwingine afanyaje? Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mwingine afanyaje? Wana mambo hayo. Mwingine abaki. Ndio maana kuwa makini sana usije ukabaki. Ni hasara isiyokoma. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Sema tena amina. Hiyo ni hasara isiyokoma. Ndio maana ujio wa Yesu anataka aondoe wateule wasiingie katika dhiki kuu. Huwa limekuja kwa kusudi. Sema tena amina. Kuna kusudi kabisa kamili limefanya hili neno lije kwa ajili yako, ili utengeneze ile dhambi isikufanye ukose mbingu. Kweli sio kweli? Usikose mbingu. Anasema ndipo itakuwa kilio na kusaga nini? Kusaga meno. Kusaga meno. Bwana Yesu asaidie sana. Inua mikono tena, sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie katika jina la Yesu. Ndio maana kuna wakati mwingine kwenye ndoto Roho Mtakatifu anakukumbusha maana anakupenda. Itakufaidia nini? Kwa mfano, umepambana sana kumtumikia Mungu, umetoa gharama kwa Mungu, umetoa muda wako kwa Mungu, alafu ubaki kweli jamani? Ubaki kwa sababu ya nini? Na maandiko yanasema kama kuna kitu kinaukosesha hicho kitu kiondolewe. Maandiko yanasema heri uende mbinguni huna jicho, kama jicho litakukosesha usiende mbinguni. Litoe.